Mimi Mchungaji Katekela, na mimi nichukue fursa kuwakaribisha kanisani kwangu. Na mimi nipo mkoa wa Geita, wilaya ya Mbogwe, mji wa Masumbwe. Kama ukitoka Kahama unaelekea Bukoba, Masumbwe ni mji wa kwanza kabisa, yaani kilomita kama 46 hivi unakuwa umefika pale. Ukiuliza bodaboda yeyote jina langu wanajua kama Mchungaji Katekela au Bendera Chuma, Mlingoti Chuma. Ukiuliza bodaboda yeyote atakuleta mpaka kanisani kwetu. Karibu sana, tunamtumikia Mungu pale. Jamani, haleluya. Furaha yetu ni moja, tusije tukaishia hapa duniani. Pambana sana, hakikisha usibaki duniani. Kama walivyoimba wanakwaya, kuna siku ambayo tusiyoitarajia, lakini inakuja, maana imepangwa. Hili jua litakuja kuzimika na mwezi hautatoa nuru tena. Halafu itasikika sauti moja ya mwana kondoo wa Mungu akisema, njoni kwangu mliobarikiwa na Baba yangu. Waliookoka peke yao ndio watakaoenda mbinguni. Kama haujaokoka, waha tunasemaga kilira mwimbwa, yaani itakuwa ni msala mzito. Yaani usione wanaimba waimbaji hawajifurahisha. Ukibaki Yesu amekuja, hii imekula kwako, haina spare, utajuta. Gojeni niwaambie kidogo. Kuna mtu mmoja niliwahi kuhubiri mahali akaniambia kwamba acha nile raha, hata Yesu akija kuchukua watu apeleke tu, mimi kwanza nitaokoka kwa damu yangu. Nikacheka. Uokoke kwa damu? Yaani juzi jana tu walikuwa wanachukua damu hapo. Kuna wengine tulikataa kutoa damu kwa sababu ya kuogopa sindano. Sasa sindano tu tunaiogopa. Je, kuokoka kwa damu yako? Wanakata mkono, halafu wanakuambia mkane Yesu. Acha kabisa, usitafute yani bahati ya mwenzako ukaiwekea mlango wazi. Liwezekanalo leo usilingojee kesho. Bwana asifiwe. Huwa mimi nikitafakari hiyo siku, naomba Mungu ikiwezekana tu kabla hata ya siku hiyo anitwae mapema nikapumzike, kwa maana kuokoka kwa damu siwezi. Ni sawasawa na watu wanaosalia marehemu ili asamehewe dhambi. Naomba nikuambie leo, hatupondi dini wala hatutangazi kampeni ya dini. Sala ya wafu haina msaada wowote kabisa, wala haina ushirika wowote kabisa. Na asikwambie mtu kwamba mtu akifa anakuwa amepotea. Haupotei. Mimi uzuri nimeona mtu anapokufa anakokwenda. Unaposikia neno kuzimu, maana yake ni mahali panapotangaza hatima ya kifo. Na kuzimu huwa ni moja, ila ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inaitwa, niongee kidogo lugha, inaitwa Sholema Pukidhie. Hapo ni mahali pa mapokezi, ambapo ile unapofika hiyo Sholema Pukidhie ina vitu vitatu. Cha kwanza, kuna kitu kama roundabout ambayo ina kitu katikati kama vile mlingoti, ila lina sura ya binadamu ambaye ana mabawa. Lile likitu linakuwa linafanya hivi. Linapofanya hivi zinatokea njia mbili. Njia ya kwanza, kwenye watu, kuna watu wanasema ni mlango mwembamba na mlango mpana, au njia ya kulia na ya kushoto.
Ila huko sisi tunasema njia ya moto na njia ya giza. Hiyo njia ya moto, yani ni moto kweli, unapaa unakwenda mpaka huko. Lakini njia ya giza ni njia inashuka mpaka huko. Sasa giza hili unaloliona la usiku, huu usiku wa hapa duniani ni wa utukufu wa Mungu. Ila utukufu, ugiza la kule linatembea, linatisha, lina uwezo wa kumfunika mtu hivi na likammeza likaenda naye. Ndio maana nakwambia usitamani kwenda kuzimu. Mfu mwenye dhambi hana sehemu tena mbinguni, hana. Sasa hapo mbele yake kwa kule ndiyo kuna madhabahu Buria na Munenge Alutale, Alpha ni Star, Buriani Head Dragon, Alpha ni Kamoria, ambapo ndo kuna mashine na enzi hiyo unayoisikia ya 666. Sasa ukitoka hapo ukifata hiyo njia ya giza, huko kuna kuzimu ya pili ambayo inaitwa Hadataratarose. Hiyo wanaoishi kule sio watu wenye mwili, ni watu ambao duniani walishakufa. Huyu mtu anayekujia ndotoni anakuambia mimi ni babu yako, wakati babu alishaga kufa, yule sio yeye. Yule ni jini anaitwa Mkuri na Mahurunati, sio babu yako. Babu yako ukiona aliko huwezi tamani hata akujie tena. Na ukitoka hapo Hadataratarose kuna kuzimu ya tatu sasa, hiyo ni Hieda Gadeniare, ambayo inaenzi sasa ya Lucifer. Ndipo yupo malaika wa vita anayeitwa Abdon Aporionye. Sasa nisikilize, huyu mtu anapokufa, yani pale wewe unahangaika, nilikataa, nimekubali, Ni kitu haujui. Huu mwili, yani hivi nilivyo mimi Amieli, kuna Amieli mwingine yuko ndani. Kufa kwangu maana yake Amieli wa ndani anatoka. Kwa hiyo huyo Amieli ambaye ndo mimi naongea, akitoka huu mwili unaanguka chini, ndo nimekufa. Lakini kuna mwili mwingine ambao sisi kwa macho haya hatuuoni. Huo mwili sio mzee, sio mtoto, wote ni renki moja, ni kijana, sio mweusi, sio mzungu, sio Mwafrika. Hizi ni rangi za hapa, kule ni sura moja. Huo mwili sasa unapovalika tu na huyo mtu huyo, na tayari anaanza kuondoka, anaiangalia ule mwili wake ambao ndo gamba hili, analiacha, anaondoka. Akifika tu hatua kadhaa, kama sekunde kadhaa, yanatokea mavitu yanampokea, yanaondoka naye mpaka hapo panapoitwa Shole Mapukizie. Wakati huo huku duniani, kama ni hospitali, kama ni nyumbani, tunaanza kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ndugu yetu katutoka. Lakini yeye kule akili yake inamwambia sijafa, akili yake inamwambia mimi ni fulani. Ambacho anakuwa anakiwaza ni kitu hiki kwamba da, sijui ninako kwenda ni wapi na sijui itakuwaje. Sasa akifika pale kwenye ile roundabout, lile jitu linalofanya hivi huwaga linaachama yule mtu, vinatokea vitu vinavyoonyesha kama TV, vinavyoonyesha maisha yake fulani fulani. Wakati anavisogelea yale maisha yake yanajitokeza pale. Wachawi wako huku kwenye njia ya giza, wanasubiri matokeo. Kama huyo mtu ameokoka, kinachotokea ni hiki: Lile jamaa pale linaachia bawa la kulia hivi, likipaa ile njia ya moto inaachia moto unakuja. Kinachoonekana ni hiki, kuna vitu mfano wa watu havina miguu kama yetu, ila vina mabawa, vina vichwa, vina mikono, vingi havina idadi. Yaani ndege si ndege, mtu si mtu, vinatoka kwenye hiyo njia ya moto, vinakuja kwa kasi, vimeshika kitu, nguo kama nguo hivi, si nguo, kitu kirefu cheupe kina mieka. Vinafika vinamfunika huyo mtu, vinamfunika, vinamkumbatia, vinambeba, vinambeba, unashangaa vinarudi naye, vinaondoka. Sasa vikibeba hivyo, sisi wachawi tulikuwa tukiona hivyo tunasema huyu hatutamuweza tena, maana hajaikufuru Taurati. Audhu billahi minashaitani rajim. Kwa maana yake ni kwamba huyo kapata neema, ameenda mbinguni. Sasa kama mtu ni mwenye dhambi, akifika hapo kabla hajakanyaga, yani hajafika, lile kitu linavyoonyesha maisha yake, yeye ulimi huu unaanza kutoka nje hivi, yani haujavutwa na chochote, unaanza kutoka. Anavyosogea pale, lile lijude linafanya hivi, lile giza linaanza kuja, panatokea jitu hili lile liko kama mtu, lina kifua, yani bodybuilder, halafu lina mguu mmoja, lina mkono mmoja, lina kimdomo, ila ulimi wake uko hapa kifuani, na ulimi ni kama nyoka. Linaanza kujiburuza, linamfata huku linacheka kama cheko la majini. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Huyo mtu haongei, haruhusiwi kuongea, anaanza kulia, "Aa! Aa!" Linafika linashika ule ulimi wake, linauburuza, linaanza kwenda naye. Hakuna msamaha. Anapiga kelele zote, ila halimwachi, linatumbukia naye kwenye lile giza, vinaondoka huko. Huyo ndo kaenda hadataratarose. Bwana atusaidie. Hebu muulize mwenzako, ukienda huko utatoka wewe? Ndiyo maana tunapokuambia kuokoka, wokovu ni hapa duniani. Asikudanganye mtu utaokoka ukifa. Hakuna ruhusa ya kuokoka ukifa, haipo, haipo. Na bahati nzuri mimi nimesoma chuo cha falaki na ni mmoja kati ya watu binadamu wachache tuliofanikiwa kwenda firdi kwenye Hada Taratarose. Niliyoyaona kule nikikuhadisia hapa utaogopa kwenda hata nyumbani. Binadamu hawa tunaowaona wamekufa, tunawazika wametulia hivi, kule ni mateso hata. Yaani wale wangepewa sauti waongee, naona wangekuwa wanasema nitoeni huku hata sasa hivi jamani, nitawapa chochote mnachotaka. Nilishangaa mimi, tulikuwa tunadanganywa na Lucifer, anatuambia tufanye kazi za uchawi, tuwazae wengi waende kuzimu, kwamba tutakapokufa tutakupewa mito yenye pombe na wanawake 70 wenye makalio ya futi 40. Tulikuwa tunadanganywa tu na shetani. Nilishangaa nilipofika huko, nikamkuta na mkuu wangu wa kiringe cha Wageregere Afrika Mashariki, aliyekuwa anajiita mtoto wa shetani. Yeye aliyekuwa anatisha, akitembea ana uwezo wa kuruka hadharani mita 36 na akatembea angani. Alikufa kwa kupambana na treni. Adhabu yake, adhabu ya kabri, aliambiwa aende akagongane na treni. Sasa hii treni unayoiona ina mazindiko 26 ya makabila 26 ya Tanzania.
Sasa wewe mchawi mmoja ukapambane, utawaweza wale machifu? Alipofika pale treni ikamgonga akadedi. Sasa tuko huko Hadatatarose, nikamshangaa hiyo zawadi aliyoandaliwa, na mkuta na yeye ulimi kama tai unafika hapa, yuko kwenye mnyororo wa moto, miguu huku kichwa huku, na anapiga kelele na majamaa yanashika vitu kama fimbo yanachapa, anapiga kelele zisizo na idadi. Nililia nikatamani kuokoka, lakini kule huwezi okoka. Ndiyo maana nakwambia Mtanzania, tusichezee wokovu. Bwana atusaidie. Mwambie mwenzako usichezee wokovu. Yaani mimi namshukuru Mungu leo kwa bahati ya kuokoka. Yaani ndio maana nakwambia niko tayari kwa lolote kuliko niache wokovu. Shingo hii hapa chinja. Siwezi kuachia wokovu. Maana najua ukinichinja umenisaidia. Napumzika niingie njia ya moto na mimi kaende kwa baba zangu huko. Bwana atusaidie sana. Maisha yale yanatisha. Kwa hiyo huyu anayekuambia tutamuombea marehemu, Mungu atamsamehe, ameshindwa kuokoka, yuko hapa duniani tena ana nguvu, anatembea, anasema. Leo ameshazikwa, yuko kaburini. Oh, hata wale mnaoenda makaburini mwe mnajiuliza vizuri. Kaburini hakuna mtu kule, kuna mifupa sana na majini. Asikudanganye mtu, utakuwa salama ukisha kufa bila kuokoka. Hakuna neema, hakuna. Wacha nikwambie neno hili, hakuna neema hapa duniani. Bado una nafasi, bado una nguvu, una masikio ya kusikia, una macho yanaona, una miguu inatembea. A, E, I, okoka. Ukisubiri kesho utalitafuta neno, hautaliona tena. Sisi tuliookoka tuna tumaini jipya, tunakwenda mbinguni, tunakwenda jamani, haleluya. Ndio maana mimi napigana sana, heri nikose vyote, ila naomba Mungu asiniache. Heri nikose vyote niende mbinguni. Baba mkurugenzi, mwezi jana mimi nimepata favor fulani. Wakanipigia simu umoja wa wachungaji maaskofu mashoga Afrika. Wakaniingizia kwenye akaunti yangu dola 50,000 za Marekani. Wakaniomba nijisajili kwao niwe mkurugenzi wa mashoga wote Afrika Mashariki ambao wanasali tena ni wachungaji. Tumeshindana nao, nikashangaa na wengine ni watu nawafahamu na huwa wananishauri, wananitia moyo eti tunaenda mbinguni. Nikashangaa wao ndo wanaomba niwe shoga. Nikakataa zile hela. Wakaniapia wakasema nitakufa maskini. Nikasema whatever in case. Zile hela zao nikazirudisha kwao. Nilivyozirudisha wakanitumia kwa njia ya Western Union, wakifikiri zimekosewa. Mpaka leo message ya Western Union bado ipo kwenye simu yangu. Fedha zote dola 50,000 ime expired date, imerudi kwao. Wakati dola moja ni 2,700. Lakini nimezikataa zote. Kwa nini? Kama ni hela mimi nilikuwa nazo zamani zile. Kwa wiki moja kigango tu cha Freemason nilipata milioni 25 kwa wiki. Lakini elimu yangu ya nyota na mafundo nilipata milioni 200. Katika wamiliki wa zana za kichawi Afrika Mashariki mimi nilikuwa namba 7. Maana ndege yangu tu ilikuwa ukiiona kwa macho ni kijiko cha kulia wali. Pale nilibeba watu watano, tulikuwa tunasafiri watu 6. Staff Air. Na ile ndege nilinunua thamani za Tanzania bilioni 998.
Kwa hiyo nilikuwa gwiji doni mwenye hela, lakini vyote nimeamua kuacha kwa sababu namtaka Yesu Kristo. Nataka nikwambie, tunaposema tumeokoka, tumeokoka kweli. Hatudanganywi na fedha wala mali wala chochote. Yesu ni bora kuliko vyote. Haleluya! Hebu mwambie mwenzako hongera kuokoka. Kama hujaokoka leo usibaki. Sema amen. Nataka nilisome hili neno la Mungu, halafu nikuage kwa dakika hizi chache. Jamani, haleluya. Kitabu kile cha Zaburi, Zaburi sura ile ya 91 mstari ule wa 10 mpaka ule wa 13. Nisikilize vizuri. Maandiko matakatifu yanasema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Bwana Yesu, libariki neno hili na ushuhuda huu kwa ajili ya kulijenga kanisa lako na watu wako. Amen. Nisaidie kusema amen. Nisikilize vizuri. Mwandishi huyu Daudi na wenzake walioandika kitabu cha Zaburi wanaeleza maneno haya kwenye mashairi yao, wakieleza sifa za Mungu wetu na uwezo wa jina la Bwana ambaye ni Mungu wetu wa kuokoa. Hawakuyaeleza mambo haya kwa kubabaisha tu. Waliuona uwezo wa Mungu, waliiona nguvu ya Mungu. Daudi ni mmoja wa watu walioandika kitabu hiki cha Zaburi, na huyu aliandika Zaburi nyingi zisizopungua 70. Katika uandishi wake alikuwa anaeleza sana habari ya kwamba Mungu ni Mungu aliye kimbilio na nguvu, tena ni Mungu wa kuokoa ambaye ana uwezo wa kutusaidia dhidi ya nguvu za mauti. Kwa nini Daudi alisema haya? Aliuona uweza wa Mungu. Jamani, haleluya. Historia ya Daudi najua mnaifahamu sana, maana dunia ya leo hakuna wapagani, wote tunajua dini na dini zote zinamuelezea. Huyu bwana akiwa bado kijana mdogo amewahi kupambana na simba, amewahi kupambana na dubu, akaua wanyama, akanusuru kundi la wanyama wa baba yake. Lakini baadaye akajitoa aende akashindani na yule Mfilisti ambaye alisimama kuwawakilisha wananchi wake na nchi yake, aliyeitwa Jitu. Akashindana na wana wa Israeli, akasimama upande wa Gati kushindana na mfalme Sauli. Wana wa Israeli na jeshi lao walipomuona huyo Mfilisti jina lake Goliati, wakamkimbia. Na mfalme Sauli kwa hofu akatangaza akasema, mtu atakayeweza kumuua huyu Goliati nitampa zawadi. Zawadi yenyewe ataoa mtoto wa mfalme. Yaani issue imekuwa ngumu hadi mfalme anaachilia binti yake. Ulikuwa sio msala wa kawaida. Lakini Daudi akijua ana nguvu, wengine wana hirizi, wengine wana majini, wengine wana uchawi, wengine wana watu wa kusaidia, lakini Daudi hakuwa na chochote ila Bwana wa majeshi. Yeye akasema, hata kama ni mdogo, hata kama sijiwezi, nitakwenda Kwa jina la Bwana na nitampiga huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Alipofika pale akamwambia mfalme, mimi nitapigana nalo lile jamaa. Mfalme mwenyewe akaangalia katoto akasema, wewe utapigana, sisi tumeshindwa. Sasa baba, mimi nitaweza, maana nina Mungu. Mfalme kajaribu kukapa nguo zake, silaha zake, kakasema hivi siviwezi. Nina silaha zangu mawe, lakini ndani ya mawe kuna jina la Bwana. Sio majeshi, sio silaha, ila kuna uweza wa jina la Bwana. Alipomfikia Mfilisti, kalimwambia neno hili, wewe unakuja na upanga, wewe unakuja na silaha, mimi nimekuja kwa jina la Bwana. Goliathi alipojaribu kushuka akapigane, jiwe moja la kwanza likamuua jamaa. Ile nguvu iliyomsaidia Daudi ni nguvu ya Bwana, ni nguvu ya Yesu. Bwana asifiwe jamani, haleluya. Daudi akijua uweza wa Yesu, uweza wa Mungu, uweza wa jina la Bwana, akatangaza Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa. Na mwandishi hapa anaendelea anasema, mabaya hayatakupata wewe. Hebu mwambie mwenzako, mabaya hayatakupata. Na leo natamka neno la mwisho la mkutano huu, mabaya hayatakupata wewe. Hata kama Manyoni ina wachawi kiasi gani, ili ujue sisi tuna Mungu aliye hai. Mwezi mzima huu hakuna mchawi atakayewanga juu ya mji wa Manyoni. Hayupo na hatakuwepo. Watakaowanga watakamatwa. Narudia tena nasema, hakuna mchawi atakayepita kwenye anga hili mwezi mzima, na watakaosubutu watakamatwa. Na wachawi ni wachungaji ni waombe, mkikamata mchawi kanisani msimpeleke polisi. Msipeleke polisi. Kitu cha kwanza, mkateni nywele zote, maana nywele huwa ni rada yao, ni antena inayowasaidia mawasiliano. Na pili, mnyang'anyeni yale manguo aliyoyavaa yote, yachomeni moto, mnunulieni gauni mpya au suruale na shati, mumuvike, hataruka tena hapo. Maana nguvu zote mtakuwa mmezimaliza. Na akijifanya anaokoka, msimuombee mpaka alete jicho pamoja na fimbo pamoja na nyagimani. Wanajua nyagimani wachawi. Asipoleta msikubali, amekuja kuwaroga tu. Nasema haya kwa sababu Bwana yupo Manyoni. Bwana ametawala mji huu. Sema amen. Mabaya hayatakupata wewe, tauni haitakukaribia, maana Mungu wa mbinguni amemtuma malaika kwa ajili ya maisha yako. Unapenda niseme? Ili Bwana aende na wewe, uwe na Yesu, uwe umeokoka. Jamani, haleluya. Kama ukiwa na Yesu, nguvu zake zinafanya. Ana uwezo mkubwa Yesu wa kukutetea dhidi ya shari aina yoyote. Jamani, haleluya. Ni kweli unapolala ni mambo mengi yanaendelea usiku, ni mambo mengi. Na asikudanganye mtu kwamba nguvu za mganga zitakuokoa, haziwezi kukuokoa. Lakini nataka nikwambie, kama ukiwa na Yesu watashindana na wewe, lakini hawatakushinda. Maana amesema ataagiza malaika zake wakulinde, na katika njia zako zote utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Unapenda niseme? Mimi nilipoamua sasa, jana niliishia pale, wachungaji wakanikamata wakanipeleka Kigoma. Baada ya kuwa nimekamatwa pale, wakaanza kuniombea. Sikufunguka, nilikuwa kama mwehu mwenda wazimu.
Wakawa wakilazimisha nile. Nilikuwa mimi sijui kula ugali. Chakula chetu ilikuwa sio ugali, ilikuwa ni mataputapu ya ndizi. Yaani ile ndizi ile ambayo haijakomaa, wanapoitupa jalalani ndo sisi tunaenda kula. Lakini ukienda, niseme tu neno kidogo, ukienda haja kubwa kule chooni kule, kile kinyesi kile ndo ilikuwaga chakula chetu enzi zile. Yaani yale mavi magumu mtu anakunya kwa nguvu, sisi ndo ilikuwa maandazi hayo. Na yale mavi sasa yaliyochanganyikana kule, sisi ndo ilikuwa kwa siku unakunywa lita 3 kwa siku. Lita 1.5 mchana, lita 1.5 usiku. Ndo ilikuwa maisha yetu. Unajua choo huwa ni mlango wa kuzimu ulio karibu na makazi ya binadamu. Na ndiyo maana wale wenye dini zao huwa wanashauriwa wakiingia chooni wanatanguliza mguu wa kwanza, wananyosha mikono hivi, wanasema audhu billahi minashaitani rajim. Maana yake kuna majini kule. Yako majini kuanzia 5 kwa muabudu faraki yako 7. Ndio maana unasikiaga mtu ameenda chooni ameparalyze. Mara mtu ameenda chooni amefia huko. Kinachomuua mtu chooni ni majini. Na nataka nikuhakikishie ukweli, hakuna mtu aliyeokoka mwenye Roho Mtakatifu akafia chooni. Never. Haipo. Ukimuona hata kama ni askofu kafia chooni, alikuwa ni askofu jina, cheo, ila wokovu wa kweli. Hey, michanganyo michanganyo hiyo hiyo. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo ilikuwa ndio vyakula vyetu. Sasa nilipokamatwa na wale walokole, wakawa wananizuia kula mavi, wananizuia kunywa damu. Nyama tulizokula sisi sio za mbuzi, sio kuku, ilikuwa ni vitu vichafu. Yaani mtu akiwa amekufa yuko kaburini wiki 2, ndo tunaenda pale tunachapa juu ya kaburi, maiti inapanda, tunakata, nakuta nyama ni laini kama papai iliyoiva. Ndo mnaenda mnapika, na masaa ya kula ni saa 9 usiku. Kuna vitu vingi nisiviseme, utaogopa. Lakini hapo sasa nikawa nimekamatwa na hao walokole, sijafunguka. Ili nile inabidi wakinipa wali na umwaga chini na changanya na tope, ndo nakula. Wao wanakemea. Mikono yangu hii unayoiona sasa hivi imetakaswa na damu ya Yesu. Ila zamani zile nilikuwa ninafanya hivi, nikifanya hivi mikono hii, nikilamba hapa nabadilika macho, naangalia hivi. Nikishaangalia hivi najua ninyi nyote mna nguvu kiasi gani ya imani, na mna udhaifu kiasi gani, mna mamlaka kiasi gani ya imani, na support company kiasi gani. Na ili niingie nipite hapa msinione, napata mbinu ifanyeje. Lakini kama mna mawasiliano hapa, naanza kufanya hivi, nikilamba hapa natamka Aprurionie hadi dragon lufanicomoria, nikitema mate tu pa, simu zote zinaungua zote. Maana mawasiliano haya tulikuwa nayo sisi, tulikuwa na uwezo. Mimi nilikuwa na uwezo wa kukupigia simu, hata kama utaizima naiwasha na kupigia, hata utoe laini na kuwasha na kupigia. Ukitoa betri siwezi kukupigia, ila ukiliweka tunawasha na kupigia. Na ukiangalia namba ilikuwa ni 111333777 au 000555777. Ile na message huwa mnaziona wanasema kwamba namba fulani ikikupigia usipokee. Kuna mengine huwa ni kweli. Wakaniambia lazima useme, usiposema utakufa. Ilinichukua muda. Unajua niliongozwa sala ya toba ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 3. Lakini nilikuja kuokoka tarehe 31 mwezi wa 10. Hapo ndo nikakubali kuokoka. Nikatangaza kuokoka rasmi. Nikafundishwa neno la Mungu. Mwisho nikajazwa Roho Mtakatifu. Nilipojazwa Roho Mtakatifu tu, Tayari nguvu ya mauti ikaniachia, vile vifungo vikaisha vyenyewe, nikaanza kupata ujasiri usio wa kawaida, na tayari nguvu ya Mungu ikaanza kufuatana na mimi. Wachawi, majini, kuzimu ikaanza kuinuka sasa, inataka kuniua. Nimetafutwa kufa, hakuna mfano. Hawa manabii hawa ninao watajataja wenye upako, siwataji kwako leo, ila wengi wananijua, maana hizo nguvu mimi ndo nilikuwa nawapa pamoja na wenzangu 2938. Hapa Tanzania hii ina matabaka ya milango ya kuzimu. Dar es Salaam hii unayoiona ina wanachama wengi tu wa ibada za kishetani, ila ina milango michache 14. Mkoa wenye milango mingi ya kuzimu ni Kigoma kwa Tanzania, una milango 21. Lakini Sumbawanga mnapaogopa bure. Ile Sumbawanga sasa hivi haina wachawi, ila ina mizimu na viringe tu. Gambu Shikure Bariadi ndiyo ina magwiji na mitamba. Ni sawasawa na Tanga pale Handeni pamoja na Bagamoyo. Nisiseme mengi, wewe una, unaishi hapo usije ukahama. Bwana atusaidie sana. Hapa Singida hapa, hii Singida yenyewe wachawi wote wa nchini wanakusanyikaga hapa. Na ni sio Manyoni hapa, ila ni hapo mbele. Kuna kakijiji pale, sijui ndo Panda Mbili pale, sijui Sukamahera pale. Kuna ile hija ya Wakatoliki, kuna kale kamlima pale. Pale ndo huwa wanakusanyika. Wakitoka hapo vikao vyao vingine wanaenda Lindi, huko mpakani mwa Mtwara na Lindi, karibu na bahari. Viringe vyote Tanzania vya wachawi na vijua. Kuna kamlango tu kadogo kajoka kuu kako kure nyumba ya Mungu Arusha. Kale ndipo chanzo unaposikia kikombe cha Loliondo, sisi ndo tulikileta kile kikombe, na yule mtu sisi ndo tulimuotesha ile ndoto. Na siku kikombe tulikileta duniani ni Jumatatu, siku kilioanza kazi ni Alhamisi, na watu walikuwa wanalipa 500 ya chenchi. Ni kwa sababu ina kodi namba satanisti. Ile haikuwa dawa, ila ilikuwa chepa satanisti, haikuwa na tiba yoyote kwa mtu. Ndiyo maana nawaambia huyu Mungu wa kweli amesema, kama ukilijua jina lake mabaya hayatakupata wewe. Kama ukilijua jina la Yesu, tauni haitakukaribia, maana ataagiza malaika wakulinde. Achaneni na hizo imani mnazosikia, ukweli uko kwenye neno la Mungu hapa tu. Jamani, haleluya! Vitu vingine mtadanganywa. Yule mzee kabla ya kufa kwake, mmea ule tulimnyang'anyaga sisi, kwa sababu target yetu ilikuwa ni kupata lita 288 za damu ya fibrinogen, na lita moja ni watu 9 wafe. Na ndiyo maana nilitangaza tangu miaka miwili iliyoisha, mtu aliyekunywa kikombe cha babu akapona maradhi, nikatenga dau la 100,000 aje achukue. Hakutokea Tanzania yote, nikaenda na Kenya nikatangaza, hakutokea. Kwa nini nilitangaza kwa ujasiri? Ile haikuwa dawa. Ingawa mliambiwa Mungu ameshuka ameongea na mtu, hakuwa Mungu yule, alikuwa Mungu wa Arkaba ambaye ni Bar-Yesu wa Arkaba kutoka Alfa ni Kamoria. Nataka nikwambie, usione vyaelea vimeundwa, ila habari njema jioni Ya leo Yesu awe ndani yako, mabaya hayatakupata. Ujanja ni kumjua Yesu, muujiza ni kumpata Yesu, uzima ni kuwa ndani ya Yesu. Mambo mengine achana nayo, baki njia kuu. Yesu ni uzima. Haleluya. Nimewindwa kufa na wale jamaa. Kuna jamaa mmoja akaniomba niache kusema ukweli juu ya maisha, maana yeye ndo alikuwa mshirika wangu wa kwanza, na sasa hivi ni nabii, anaitwa nisiseme jina, ni nabii sasa hivi ni nabii. Sasa baada ya kuokoka akanijia akasema, oya, ile issue mwanangu, ukisema jina langu litaharibika, si unajua nimetoa hela nyingi utaniharibia jina. Nikasema mimi sikutaji jina ila nasema. Akaniambia nakupa milioni 10, naomba usiseme. Nikamwambia si unajua mimi nilikuwa mkubwa wako, unajua hela nilizokuwa na miliki, si unajua nimeamua kuziacha zote nimpate Yesu. Wewe unanitisha milioni 10, kaa nayo, ila mimi nitasema. Akanipa wiki 2 niwe nimekufa. Wiki 2 zikaisha, sasa hivi na miaka 11. Jamani, haleluya. Nataka nikwambie, Yesu akiwa ndani yako hautababaishwa na chochote, hautatishwa na chochote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asikutishe mtu eti utakufa. Asikutishe mtu eti kitakupata kibaya. Asikutishe mtu eti usihame dini. Asikutishe mtu eti usiachane na mizimu. Vyote si kitu, ila Kristo akiwa ndani yetu tuna ujasiri wa kusema chochote, maana Mungu akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Nimepewa sumu nyingi Pastor, hapa nilipo nina maelekezo ya daktari, ameniambia nikipewa sumu mara ya mwisho na kufa. Hapa nilipo nilisoma ini hili la Katekela limeshaathirika 41%. Wakasema ikizidi hapo ni mwanzo wa kufa. Lakini ndo kwanza mwaka jana mwezi wa 12 nikapewa nyingine tena kule Kenya. Wakasema ndo safari imefika. Nikakimbiza mwenge damu we, mwezi mzima ukaisha. Matokeo yake sasa hivi mtoto wa Mgalilaya, bendera chuma, mlingoti chuma. Hakuna kufa kabla ya wakati wa Bwana. Jamani, haleluya. Nikaenda Morogoro hapo kuhubiri injili hii. Wakajikusanya wale wazee wa Ngwasuma, wakaja kunivamia pale, wakanikamata, wakanichoma na sindano yao ya sumu, wakaniambia Jumatatu nitakuwa nimekufa. Wakasubiri nitakuwa nimekufa watangaziwe. Matokeo yake mpaka leo chuma cha leli, hakuna kufa mtu. Wakanitengenezeaga ajali mbaya, nikaanguka na gari tukiwa na watu watano tumetoka kwenye injili na kuja kupata fahamu, tuko mochwari, tumelazwa kwenye yale masinia ya mochwari. Wenzangu wamekufa mazima, watatu tulitoka pale tunasema hafi mtu, mpaka leo mzima. Nilishakoswa na vifo 54 tangu nilipompata Yesu awe Bwana na Mwokozi wangu. Mpaka hapa nilipo nilisha sarenda, siogopi chochote, ninajua Yesu ni kila kitu. Jamani, haleluya. Nataka nikutie moyo, ukiokoka hautatishwa na chochote. Wataroga, watarogeka wenyewe, watakuwinda, hawatakupata ng'o, watamuona Yesu amejaa. Simama juu mahali ulipo. Amejaa neema, Yesu amejaa neema, amejaa neema, Yesu amejaa neema. Ukiweza naomba usogee sasa karibu, ni tuombe baraka za Bwana. Salama, hautaonewa tena, hautateswa tena. Kama alivyosema, mabaya hayatakupata. Ni kweli hayatakupata, ni kweli hautaaibika, ni kweli hautajuta.
Mungu aliyeponya wengine saa hii anaanza kukuponya. Najua nguvu ya Mungu iko hapa na haitaruhusu mapepo yarudi na wewe nyumbani. Haitaruhusu uchawi uendelee kukaa ndani yako, maana Mungu ameshatuweka huru na lazima tuwe huru kweli kweli. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, asante kwa ajili ya watu hawa wazuri waliohudhuria mkutano huu mzuri uliouandaa wewe Mungu kwa mpango mkakati wa kuokoa watu hawa. E Bwana, nasi tumezinena habari zako, na asante umekuja na jina lako, umemtuma Roho wako Mtakatifu na ile nguvu yako ya ukombozi umeiachilia kwa ajili ya watu wako. Na wakati huu Bwana, ninatamka saa ya neema kwa mtu huyu, saa ya kufunguliwa kwake, saa ya kutolewa kwenye mateso yake, saa ya kukombolewa kwenye kila kamba na nguvu za mauti kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nguvu yako hii saa, na achilia huo uweza wa jina la Yesu, uanze kufukuza nguvu za giza hapa, uanze kufukuza mapepo yote hapa, uanze kufukuza majini yote hapa, uanze kufukuza uchawi wote hapa, uanze kufukuza kuzimu mahali hapa, maana hakuna mamlaka itakayoendelea kuwepo juu ya watu hawa. Hakuna mamlaka yenye ruhusa ya kuwepo juu ya mkutano huu. Hakuna mamlaka yenye uwezo wa kuwepo juu ya uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu ninatamka saa ya kufunguliwa kwa watu hawa katika jina la Yesu. Ukiwa unanisikiliza, acha niseme neno hili la mwisho. Nimesema mambo mengi, mambo mengine ni mazito hata kwa kufikiria, lakini unaweza ukajiuliza, je, haya yawezekana? Yapo? Naam, inawezekana. Mimi nimeyaona, sio kwa kusoma vitabu, nimeishi nayo, nimeyathibitisha, ni ukweli yapo. Utakuwaje salama mwanadamu? Lazima uwe na maamuzi, maisha yako umpe Yesu. Na ninatamani sana jioni ya leo, mizigo yako yote, magonjwa yako yote, mateso yako yote yaishe leo kwa kumkabidhi Yesu maisha yako. Ukiwa uko mahali hapa, moyo wako unakushuhudia kwamba yatosha ulivyoonewa, na sasa unamtaka Yesu akaingie ndani yako awe Bwana na Mwokozi wako. Inua mkono wako juu namna hii. Nataka niombe na maisha yako. Wewe unayehitaji ushirika na Mungu, unataka kuokoka, inua tu hivi, usione aibu. Asante sana, asante sana, na asante kwa kuwa umeinua hivyo kwa hiari. Unauona uwazi huu hapo? Hebu naomba usogee, naomba usogee, nisogelee nilipo. Watoto naomba vile huko walipo watumishi wa Mungu na watu wazima wote, msogee hapa kwangu, msogee hapa kwangu. Wewe unayeona moyo wako uzuri, shahidi wa maisha yako ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Kuokoka si lazima wala sio hiari, ila ni maamuzi. Na ikiwa ni maamuzi na ni uchaguzi pia, unapookoka ni kweli unakuwa salama, maana unatengwa mbali na ile hatari ya kuzimu. Unamfanya Mungu sasa awe rafiki yako. Na tangu leo, hebu endelea kuinua, hata kama uko kule mbali, we unatamani kuokoka, tukuone ili tukusaidie kama umekosa njia ya kufika hapa. Inua. Asante. Kuna mama kule wahudumu, niletee kule mbali kule. Yule dada akavaa hijabu. Yes, namuona vizuri.
Na wengine kule kwenye miti kule, dada pale kwenye miti, wahudumu sie wazuri, mkimbia mkamsaidie afike. Yule dada kavaa sare kama ya kwetu ile. Ehe. Asante sana. Asante. Ninakutamkia kwa jina la Yesu, kwa maamuzi haya ya kumpa Yesu maisha, tangu sasa Yesu Kristo anaingia ndani ya maisha yako. Na ikiwa Yesu anaingia ndani yako, sisi hapa ndio mawakili wa siri za huyu Yesu. Na sasa tunamtaja na tunaruhusu nguvu zake zianze kuingia ndani yako sasa hivi. Kokote utakako kwenda, Yesu ataenda na wewe. Chochote kinachokutesa, kiwe binadamu, kiwe pepo, kiwe jini, kiwe mzimu, hakitakuweza tena kwa jina la Yesu. Huyu Yesu unayempokea ni thawabu kubwa itakayokusaidia. Huo mkono ulioinua juu uweke kifuani namna hii, alafu funika macho yako kama mimi. Fuatana na mimi kwa maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, nimelisikia neno hili na moyo wangu umeogopa, na sasa nimeamua kuichagua njia rahisi ya mimi kuwa salama, ambayo ni kuokoka. E Yesu, nimeamua kuokoka, kukukabidhi maisha yangu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote na usizikumbuke tena. Lifute jina langu kwenye kitabu cha kuzimu. Kila mahali majina yangu yaliandikwa kwa vitabu vya wachawi na kalenda zao, kwa jina la Yesu. Yesu, nifute tangu sasa. Nimeamua kuokoka. Ingia ndani yangu Yesu, nijaze Roho wako, nitakuwa mwanao. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa kunisamehe, kwa kuniokoa. Ninakiri kuokoka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa tulia nasi tuombe kwa ajili yako. Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa sababu upo kwenye eneo hili. Hakuna maficho ya pepo yatakayosalia juu ya eneo hili. Ninaachilia uweza wa Roho Mtakatifu na nguvu yenye utisho kwenye ardhi hii, ikakatae uwepo wa mapepo. Ardhi hii ikayakatae mapepo kwa jina la Yesu Kristo. Na ninaachilia nguvu ya uzima, ushindi na uponyaji kwa watu hawa kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Kila laana, kila dhambi, kila mabaya, kila agano, kila roho, kila mateso, kila pando lisilopandwa na Bwana, kwa jina la Yesu ninaliapisha ling'olewe, naliapisha liachie maisha ya watu hawa. Ninaamuru magonjwa yaachie maisha, naamuru mateso yaachie maisha, naamuru vifungo viachie maisha kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana wenye panga za moto, malaika wa Bwana wenye panga za moto, haya, anza kushughulika. Roho ya uchifu wa anga hili, roho ya uchifu wa eneo hili, roho ya uchifu wa mkoa huu, roho za uchifu za wilaya hii, uchifu wa kila aina, roho Kila mapando ya magonjwa, vikao vyote vya mapepo, maagano yote ya majini juu ya watu hawa, juu ya maisha yao, juu ya uchumi wao, juu ya haki zao, ninapisha, ninavunja vifungo vyote, ninavipasua, ninavilipua, ninavilipua, ninavilipua kwa jina la Yesu. Kila mamlaka isiyotoka kwa Mungu, kila mamlaka itokayo kuzimu, kila mamlaka na kila maneno, kila kafara, kila dua, kila agano juu ya watu hawa ninalivunja sasa kwa damu ya Yesu. Maana neno lako Bwana limesema wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa damu ya Yesu. Sasa ninatangaza kushindwa kwa shetani juu ya maisha ya watu hawa. Natangaza kushindwa, kushindwa, kushindwa kwa mapepo, kushindwa kwa majini, kushindwa kwa kuzimu juu ya watu hawa kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Ninatangaza ushindi sasa, natangaza ukombozi sasa, natangaza amani sasa, natangaza ushindi sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa uzima, Roho wa uzima, Roho wa uzima, ukayahuishe tena maisha ya watu hawa, ukayaponye tena maisha ya watu hawa, ukawarejeshe tena kwenye uzima na utukufu wako katika jina la Yesu. Asante sana Mungu, kwa kuwa wewe ni Mwokozi, katika jina la Yesu, amen. Kanisa, tumpigie Yesu makofi ya shangwe kwa ajili ya watu hawa. Amen. Na sasa umeokoka,